Na hii ni listi ya viongozi mbalimbali wa Tanzania waliohudhuria kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa unaoshughulika na mazingira wa COP28 unaofanyika huko Dubai, ambapo ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pia hupo kwenye mkutano huo wa Umoja wa Mataifa huko Dubai. Na picha hii hapa ya kwanza inawaonesha mawaziri na wakuu wa taasisi mbalimbali wakiwa kwenye mkutano wa kilimo unaojadili fursa za uwekezaji wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pembezoni mwa mkutano wa COP28 unaofanyika Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE tarehe 3 Disemba 2023. Na picha hii ya pili ni picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akihutubia kwenye mkutano wa afya unaohusu magonjwa yasiyopewa kipaumbele huko Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE tarehe 3 Disemba 2023. Na kwa picha hii ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pembezoni yake akiwa na Mheshimiwa Hussein Bashe pamoja na waziri ambaye ni waziri wa kilimo pamoja na January Makamba ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa kilimo unaojadili fursa za uwekezaji na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pembezoni mwa mkutano wa COP28 unaofanyika huko Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Ni picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipata kikombe cha chai ya Tanzania ambayo ni rasmi katika mkutano wa COP28 wakati wakiwa kwenye mazungumzo na mfanyabiashara mkubwa ambaye pia ni mwanasiasa wa Marekani Michael Bloomberg kando ya mkutano wa UN wa mabadiliko ya tabia nchi ya COP28 huko Dubai ambayo ilikuwa ni tarehe 2 Disemba 2023. Na kwenye video hii hapa ni video ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akikutana na mfanyabiashara huyu pamoja na mwanasiasa wa Marekani Michael Bloomberg kando ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP28 unaoendelea huko Dubai. Katika mazungumzo hayo, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na mfanyabiashara huyo mkubwa ambaye pia ni mwanasiasa maarufu wa Marekani Michael Bloomberg kando ya mkutano wa Umoja wa Mataifa unaofanyika huko Dubai. Bloomberg ni mdau mkubwa wa kusaidia zao la chai nchini Tanzania kwa wanawake katika wilaya 8 ikiwemo Lushoto, Rungwe na Korogwe. Katika mkutano wa COP28, chai ya Tanzania imekuwa chai rasmi na watu wengi wamekuwa wakiifurahia. Katika picha nyingine ni picha ambayo inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Waziri Mkuu wa Barbados Mia Mottley wakiwa mara baada ya kutoka kwenye mkutano wa G77 kando ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP28 unaofanyika huko Dubai. Lakini picha nyingine ni picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja na viongozi mbalimbali kabla ya kuzindua mradi wa nishati safi ya kupika itakayowasaidia wanawake barani Afrika katika mkutano uliofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Pembezoni yupo na Waziri January Makamba, lakini wapo viongozi wengine wa Tanzania, yupo Zuhura Yunus, lakini pia wapo na viongozi wengine kutoka nchini Tanzania. Katika picha hii ni picha ambayo inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na vijana wanaojishughulisha na masuala ya mazingira nchini wakati alipotembelea banda la maonesho la Tanzania kwenye viwanja vya Expo Dubai wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28 ambayo ilikuwa ni tarehe 2 Disemba mwaka huu wa 2023.
Katika picha hii nyingine ni picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi kando ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi unaofanyika Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Pembezoni yake yupo Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba. Lakini katika picha nyingine ni picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisalimiana na makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP28 unaofanyika huko Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Na katika picha nyingine ni picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akitoka kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi unaofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, akiongozana na viongozi mbalimbali. Picha nyingine ni picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mkutano wa G77 kando ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP28 unaofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Na picha hii ni picha inayomuonesha Rais wa Samia Suluhu Hassan akizungumza na Watanzania mbalimbali alipotembelea banda la maonesho la Tanzania lililopo Dubai kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi wa COP28. Lakini kwenye picha nyingine ni picha ambayo inamuonyesha Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB Dr. Akinwumi Adesina akizungumza kuhusu umuhimu wa mradi wa nishati safi ya kupikia itakayowasaidia wanawake barani Afrika katika mkutano uliofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Na katika picha nyingine ni picha ambayo inamuonyesha Rais Samia hapa akitabasamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kwenye uzinduzi wa mradi wa nishati safi ya kupikia itakayowasaidia wanawake barani Afrika katika mkutano uliofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu tarehe 2 Disemba 2023. Ni matukio mbalimbali yameweza kufanyika huko Dubai katika mkutano huo wa COP28. Na katika picha hii ni picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika picha ya kumbukumbu na Rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Cyril Ramaphosa na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB Dr. Akinwumi Adesina. Picha hiyo ni mara baada ya kuzindua mradi wa nishati safi ya kupikia itakayowasaidia wanawake barani Afrika ambao unajulikana kama AWCCSP katika mkutano uliofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu tarehe 2 Disemba 2023. Na katika picha nyingine ni picha hii hapa ambayo inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akipiga makofi pamoja na viongozi wengine mara baada ya kuzindua mradi wa nishati safi ya kupikia itakayowasaidia wanawake barani Afrika katika mkutano uliofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Ni matukio hayo mbalimbali ambayo yameweza kufanyika, lakini habari picha nyingine ni picha hii hapa ambayo inaonyesha viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla ya uzinduzi wa mradi huo wa kupikia wa nishati safi ya kupikia itakayowasaidia wanawake barani Afrika katika mkutano uliofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu. Na mmoja wa kiongozi aliyoko hapa ni Askofu Gwajima, Askofu Josephat Gwajima ambaye anaonekana kwenye picha hii pamoja na viongozi wengine mbalimbali wakihudhuria hafla hiyo huko Dubai. Na katika picha nyingine ni viongozi mbalimbali waliohudhuria mradi huo. Pia yupo waziri wa fedha wa Tanzania Mwigulu Nchemba, yupo Hussein Bashe waziri wa kilimo, yupo waziri wa mifugo Ulega, lakini pia yupo Jumaa Aweso waziri wa maji. Ni viongozi hao mbalimbali pia ambao wamehudhuria kwenye hafla hiyo huko Dubai. Lakini picha nyingine pia ni picha hiyo ambayo inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akiangalia video fupi kuhusu matumizi ya nishati ya kupikia kabla ya kuzindua mradi huo wa nishati safi ya kupikia itakayowasaidia wanawake barani Afrika, mkutano uliofanyika Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Ni matukio mbalimbali ambayo yameweza kufanyika huko Dubai ambayo yamewabeba viongozi mbalimbali kutokea nchini Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria Kwenye mkutano huo wa COP28 ulioandaliwa na Umoja wa Mataifa wenye lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkutano huo unaojulikana kama COP28.